Njama, njama, njama ya usaliti. Njama, njama, njama ya usaliti.
Kevin,
Njama, njama, njama ya usaliti.
hebu jiweke sawa, atarudi tu.
Hapana, unajua hii sio kawaida.
Njama, njama.
Nahisi kuna kitu kikubwa zaidi.
Kitu unamaanisha nini?
Unajua hata kama mimi naye tuna conflict kubwa kiasi hichi, eh? Na mtu yoyote angeweza kuwa na hofu kutokana na matatizo ambayo mimi na yeye tumepitia, lakini sio sababu ya kumfanya aondoke kirahisi.
Kevin, pengine alikuwa na hofu. Je, ungemdhuru? Pia labda anahisi hana nafasi tena kwenye moyo wako.
Kumdhuru. Inawezekana labda ni kweli alikuwa na nia dhati kweli ya kuniwekea sumu na nife na nipotee kabisa, ni kweli. Hiyo inawezekana ni sababu ambayo inampatia hofu ya kuhisi kama mimi naweza nikachukua hatua dhidi yake.
Mwanamke ana sababu tofauti za kufanya aondoke. Pengine anahofia ungemchukulia hatua, au anaona nyumba yake haina amani.
Lakini siwezi kupuuza kwa uwezekano huo, kwa sababu kama aliamua kuondoka, basi inawezekana kuna jambo la hofu zaidi.
Lakini pia unapaswa kujiuliza, labda anahisi ndoa yenu imefika mwisho, na pia unatakiwa kuwa na maamuzi. Unahitaji kuendelea naye pamoja na haya yote yaliyotokea?
Kiukweli kabisa mimi siwezi kumtoa katika moyo wangu, siwezi kabisa. Nataka kujua kwa nini alidhamiria kufanya kitendo kama hichi.
Pengine ni wakati wa kuachilia yote yaliyotokea sasa. Huwezi kubadilisha kilichotokea.
Labda inawezekana naweza nikaachilia vitu vingi, lakini sio hichi. Lazima nijue sababu ya yeye kutaka kunifanyia hivi ni nini zaidi.
Mapenzi na upendo wa mume wako wala hukujali. Kwa maneno, vituko na visa vyako zikamfanya kwenda mbali. Njama, njama, njama ya usaliti. Njama, njama, njama ya usaliti. Njama, njama, njama ya usaliti.
Mama, naomba uniache na ndoa yangu. Nimechoshwa na mambo yako ya kijinga. Kelvin ni mume wangu na ninarudi nyumbani kwangu.
Wewe una akili kweli wewe? Eh? Ina maana mimi ndio nasababisha ndoa yako kuachika? Eh? Nakuuliza mimi ndio sababu ya ndoa yako wewe? Wewe mbona utumii akili kwa nini? Hivi wewe mbichi wako unafanya kazi kweli wewe? Eh?
Umenipotosha mama. Umesababisha nimegombana na mume wangu na wewe ndo chanzo. Nimeamua kurudi kwa mume wangu. Nataka niishi kwa amani. Nimechoka kuishi kwa chuki na visasi.
Tena hakuna mtoto mjinga kama wewe, ni mjinga. Tena mjinga mkubwa. Pale kuna ndoa? Eh? Hivi mwanaume kakuzi yake kabisa, mwanaume kakuzi yake na kakutenda, lakini bado tu mama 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 mama. Mbicho wako ufanye kazi huo, we pale una mwanaume una migumegume na uwe na akili. We mtoto mjinga eh? Eh? Yaani unionea hata huruma hata kidogo. Yote ninopitia kwa ajili yako, lakini unaona kama mjinga kwako. Kwani kakupa nini mwanangu huyo Kevi wewe?
Mama, siwezi kukusikiliza tena. Umenipotosha vya kutosha. Kevin ni mume wangu na ninarudi kwangu. Wacha nikajionee mwenyewe. Siwezi kusikiliza.
We, Haya, unaenda wapi? Unakwenda wapi? Hakuna kwenda. Baki hapa hapa. We wapi? Muangalie kwanza. Leo kidogo na mume wangu.
Mama, hebu naomba niache. Umenipotosha sana mpaka umeharibu ndoa yangu. Naomba uniache nirudi nyumbani kwangu. Kelvin ni mume wangu na ninampenda.
Suzy, shika moyo wako, adui hako mbali yako,
Haki ya Mungu, mtoto ni bure. Kelvin ni mume wangu. Unaje nakwenda kwa mume wangu.
kinguoni
Huyo mwanamume anakuangamiza, anakuchukulia wanawake wawili, lakini bado unamfuatafuata huyo Kelvin wako. Sijui kakupa nini mwendawazimu wewe. Ha!
kujali. Kwa maneno, vituko na visa vyako zikamfanya kwenda mbali.
Sijawahi kuona.
Njama, njama, njama ya usaliti. Njama, njama, njama ya usaliti.
Come in.
Njama, njama, njama ya usaliti. Njama, njama, njama ya usaliti.
Naomba unisamehe mume wangu. Na kuahidi haitajirudia tena.
Suzy, shika moyo wako, adui hako mbali yako, kikulacho
Nakupenda mume wangu. Nimegundua kama siwezi kuishi bila wewe.
umeharibu kesho yako. Mapenzi
Ni shetani tu amenipitia mume wangu. Mimi nakupenda.
wala hukujali.
Shetani.
Kwa maneno, vituko na visa
Hivi shetani aruke nyumba zote ambazo ziko Dar es Salaam hii mpaka akufuate wewe.
ya usaliti.
Ina maana shetani wewe ni rafiki yako, mnakaa mnapiga story kabisa, mnaelewana kabisa. Wewe mwenyewe ni shetani, ndio maana amekupitia.
Hapana mume wangu. Mimi nakupenda.
Hivi unajua unanishangaza eti eh? Hujajistukia kabisa wakati unajiandaa unakuja hapa kuja kuniambia hizo propaganda ambazo unataka kuniambia sasa hivi, hukuwa unawaza kabisa. Haujajisikia aibu? Umetoka umeacha mitaa takriban sijui 11 huko, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa ngapi, mpaka unafika katika geti langu, unafungua geti yangu mimi, unakuja kugonga hapo mlango, unakuja hapa kukaa chini, unaniwekea sura yako hiyo ya huruma, unaniambia kabisa eti nikusamehe kwa all situations ambazo zimetokea hapa katikati, za kipuuzi, za kijinga. Hujisikia hata aibu eti?
Ni hasira tu ndo zilifanya nikaondoka. Naomba unisamehe mume wangu, nakupenda na kuahidi sitorudia tena. Mambo mangapi nimefanya na wewe mume wangu? Tumepitia mengi. Hili mume wangu unashindwa kunisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Umeharibu kesho yako. Mapenzi na upendo wa mume wako wala hukujali.
Suzy, hivi unafikiri wewe sasa hivi
Vituko na visa vyako zikamfanya kwenda mbali.
nikikusamehe ukawa unaniandalia chakula kama zamani,
Njama ya usaliti.
unaniletea juice au maji,
Njama,
unafikiri mimi nitakuwa comfortable?
njama ya usaliti.
Nitakuamini tena?
Njama, njama.
Niko uncomfortable na wewe. I don't trust you. Sikuamini tena.
Mume wangu nakupenda.
Suzy, shika moyo wako, adui hako mbali yako, kikulacho kinguoni mwako, umeharibu kesho yako. Mapenzi na upendo wa mume wako wala hukujali. Kwa maneno, vituko na visa vyako zikamfanya kwenda mbali. Njama, njama, njama ya usaliti. Njama, njama, njama ya usaliti. Njama, njama, njama ya usaliti.
Aika, nilikuwa nasubiri simu yako kwa hamu sana.
Mama, kuna shida. Kelvin anarudi kwa Suzy. Naona hatari inazidi kuwa kubwa mbele yetu. Mama, nilijitahidi lakini siwezi kumzuia Kelvin kwa nguvu.
Tulisema hatuliruhusu hilo litokee. Kwa nini ulimwacha arudi?
Mama, Mambo yamebadilika. Kevin si mjinga. Na Suzy anaonekana kujua kuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Umeshindwa kweli Aika wewe? Mwanamke wa mjini huwezi kumshika mwanaume kweli?
Mama, mambo yamebadilika. Kevin si mjinga. Na sasa Suzy anaonekana kujua kuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Unasema nini? Unamaanisha anahisi kuna mpango wetu?
Sijui. Lakini kama hajui, atajua hivi karibuni.
Hapana, hatuwezi kurudi nyuma sasa. Hiyo ni mbele kwa mbele tu.
Mama, tunahitaji mpango mpya.
Ndiyo, tunahitaji mpango mpya kabisa.